Bongo, nyumbani kwanza.
Unaambiwa panya hawa hawa ambao tunawaona majumbani, mitaani pia, kumbe na wao hupata stimu kali sawasawa na ile ambayo binadamu hupata iwapo wakivutishwa mjani bangi. Kwa mujibu wa utafiti ambao umefanyika na chuo kimoja nchini Marekani, tofauti na wanyama wengine ambao labda ingewatesa, lakini panya huenjoy kweli kweli wavutapo japo harufu tu ya sigara hii bwege. Na unaambiwa eneo ambalo watu hutumia kuvutia bangi, basi ukiangalia vizuri, bwana huyu huenda akawepo ama akawepo na crew yao ili wapate japo tumoshimoshi kwa mbali twa bangi. Sasa hii ikatupatia uamsho kuwa ukiona panya nyumbani kwako hawakuogopi, wanapitapita sebuleni hata ukiona wageni, huenda vyuma vimeanza kuvutavuta. Kuna hili liliripotiwa huko Wichita, jimbo la Kansas nchini Marekani, kuwa kwenye moja ya kituo cha polisi panya walikuwa wanaiba bangi ambazo polisi wamekuwa wakizikamata na kuzihifadhi kituoni hapo kama ushahidi. Mara kadhaa polisi walikuta mabegi na mifuko ambayo ilihifadhiwa bangi ikiwa imetobolewa vibaya vibaya bila kujua ni nini kimetokea. Kumbe wazee wa kazi walikuwa wakijimaliza pale kituoni. Sasa baada ya kukaa chini na kufanya utafiti, ikaja pia kugundulika kwamba panya wanavyo vipokezi kwa maana receptors, kitaalam vinaitwa cannabinoid receptors, ambazo hizi humsaidia kutambua chembe chembe za bangi zikiingia mwilini mwake, sawa tu na ilivyo kwa binadamu. Yani wewe ulivyo na panya walivyo, basi mnapokea sawa ikiwa tu mmevuta msuba. Sasa unaweza ukajiuliza panya waishio nchini Jamaika vaibu lao likoje? Kwa sababu najua unajua. Unaweza tukavutia picha.
ST Bongo, nyumbani kwanza.